Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wiki nzima wachambuzi walikuwa wakisema kwamba Yanga kwa Mamelodi hawezi kutoboa, lakini leo naona mmedraw. Una lipi kwanza la kuambia tukianzia hapo?
Kwanza katika watu ambao hawajui mpira Tanzania hii ni wachambuzi. Wakae wakijua kwamba katika watu ambao hawajui mpira ni wao. Kwa sababu nampa advantage kiwete afu namwacha mtu mzima nasema kwamba hajiwezi. Yaani na maana kwamba inabidi wajitafakari, kama hawajasoma waende wakarudie darasa wakasome. Kuna hata madarasa ya MEMKWA, wanaenda kusoma hata MEMKWA. Ila wachambuzi wa Tanzania hawajui mpira, yani wanaishusha sana brandi ya Yanga, afu wanaipandisha brandi ya ambao haina kitu chochote. Kwamba nawaambia hivi, wote walioongea kusema kwamba Yanga kwa Mamelodi ni mbingu na ardhi, waende wakarudie kusoma. Hii ni Yanga nyingine, sio ile Yanga wanaoijua wao.
Kipindi Mamelodi anashuka, kocha wao alijitamba sana akisema kwamba Yanga tunaiweza na nilishaifuatilia karibia mechi kadhaa na najua jinsi gani najua mbinu gani. Lipi ambalo unasema kwake?
Na ndio maana nikamwambia hivi kwamba Yanga inabadilika kama kinyonga, ukiifuatilia sana ndio inakuadhibu zaidi. Umeona kikosi tulichompangia kashindwa kukifunga. Je, tukienda kumwekea mziki wenyewe itakuwaje? Mimi tayari nishatoa sare, naenda kwake, mimi naenda kujilipua lolote naliwe. Mimi nakwambia mimi nusu fainali naenda, yule naenda kumtolea kwake, kwao kama kwetu.
Kwao kama
Kwao kama kwetu. Yaani yule pale tayari kashatoka kwenye hatua ya makundi.
sawa, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba mpira wa leo haujachezeka vile inavyopaswa kuchezeka. Wewe una lipi la kuzungumza?
Ule ni mtego tuliocheza. Kwanza katika watu ambao wamesikitika kutoka na matokeo, mimi namba moja.
Okay.
Labda niwaambie, kwa sababu ni siku ambao kwamba ni mimi nililala maskini na mkatajiri. Sio, mnanielewa? Yaani leo sasa hivi ningekuwa yani nina furaha kuliko sio kawaida. Kwa sababu hapa nilikuwa nimeahidiwa kwamba Yanga akishinda tu mimi napewa kiwanja. Yani sasa mmiliki wa kiwanja kanipa na hati kabisa natembea nazo. Akasema kwamba utakaposhinda utaleta mtu aliyenunua alikuwa anaitwa William.
Okay.
Sio alikuwa, sema anaitwa.
Ambao ni huyu hapa. Anaitwa kuvurugwa.
Sio alikuwa. Ah, umekosa kiwanja.
Kuvurugwa.
Kwa maana ya kwamba Willy kumbe ndo alikuwa anataka akupe kiwanja.
Ambone huyu hapa. Yani kwa kudhibitisha zaidi, achana na hiki na hii hati. Yani mpaka serikali za mtaa tumeenda kwa nani za mtaa Tumeenda kuandikishiana. Tena kwa mkono wake.
Serikali ya na inasoma tarehe 30 mwezi wa 3.
Tarehe ngapi hiyo? Tumeenda kuandikishana serikali za mtaa. Ambao ukisoma hapo mimi William
William Johnson. Kwa akili timamu nimeamua kumpa eneo la kiwanja shabiki wa Yanga mzee wa mashuka, endapo Yanga ataibuka na ushindi leo dhidi ya Mamelodi.
Sasa huoni kama ilikuwa ni furaha kwangu?
Ilikuwa furaha.
Alafu sasa mbaya zaidi, leo hii mtu akaibuka tena akasema kwamba kama utapata hiyo zawadi ya kiwanja, mimi kesho naenda kupeleka tofali.
Pole sana.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Bwana Wile, jana tunaona wenyewe mliweza kupiga goli moja kuna Al Ahly, lakini mkasema kwamba mkifika kule mtaweza kuirudisha na kuendelea nusu finali.
Naam.
Je, unahisi kule mtaweza kutoboa kweli kwa Waarabu?
Unajua fitna za mpira kwa timu kubwa kama Ahly, Ahly ni Waarabu. Ahly wanaweza sana fitna za mpira nje ya uwanja. Unajua Mamelodi Sundowns wao wanacheza tactical football. Wao hawaamini sana mambo ya nje ya uwanja. Wao football yao ni uwanjani. Wao unashindana kwa dakika 90. Kwa hiyo ni ngumu sana, lakini ni mapema mno kukata tamaa. Mpira una maajabu yake. Wengi tumeshuhudia maajabu. Unaona timu hata AFCON huko timu ya Best Loser imeenda kuwini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kuchafuka kwa bahari sio mwisho wa safari. Tunaye nahodha imara Benchika, atakishika chombo kiende imara, tutaenda kuvuka, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, japokuwa ni wakati mgumu sana.
Kwa kikosi cha leo cha mtani wako, je, una lipi la kusema kwa kocha Gamondi?
Kwanza nampongeza sana Gamondi. Unajua kitu chochote ambacho kimetokea leo hapa, hata kama Yanga angefungwa tatu kwa quality ya Mamelodi Sundowns, Yanga bado angekuwa amejitahidi. Yanga angefungwa moja pia angekuwa amejitahidi, lakini ameonyesha upinzani, amejitahidi sana. Kwanza lazima tumpe heshima Gamondi. Umeona mechi ya leo ambavyo wamecheza, umeona kabisa walikuja wale na tactical football, kwa sababu unaona kabisa Mamelodi Sundowns hawakuwa na namba 2 wala namba 3, walianza 4 na 5, alafu Ronwen Williams golikipa alienda kusogea katikati zaidi. Kwa hiyo alikuwa anajaribu Kuwavuta Yanga waje wautamani mpira. Wakati huo Yanga wanakuja kutamani mpira, unakuta eneo lao la ushambuliaji kule wako watu wengi sana. Kwa hiyo nadhani Gamondi anajua mbinu zao, akawaambia kabisa kwamba msiende, yani msiende, wakabeni hivyo hivyo mpaka wavuke mstari wa kati ndio muwe mnafika. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga, pia wamejitahidi, wameonyesha upinzani, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana kule. Mimi mpira napenda kuacha 15% za maajabu. Tunawapa nafasi pia Yanga kwenda kuwini kwa sababu Mamelodi Sundowns hawana fitna nje ya uwanja, fitna wao ni dakika 90. Kwa hiyo lazima tu kwenye mpira tumheshimu mpinzani pia. Mamelodi Sundowns ni timu kubwa sana. Ni lazima pia tukiongea maneno tusiongee tukamaliza. Mamelodi Sundowns ni timu kubwa, unaona hata ilivyokuwa inacheza. Kuna muda watu wengi sana tukasema hii ni mechi au ni mazoezi. Kuna muda kabisa unaona kabisa walikuwa wanacheza pole pole, yani kama hawataki. Walikuwa wanawasoma Yanga watu gani wana hatari zaidi, ili kusudi kipindi cha pili unaona kuna muda walienda wakashambulia kama dakika 20, wakaenda kwa kasi zaidi, wakawa sharpness sana, wanagusa mipira, wanasogea. Kwa hiyo Yanga aliweza kucreate nafasi zile kuweza kuwazuia na kuwablock. Kwa hiyo lazima tuwapongeze Yanga kwa kucheza na Mamelodi Sundowns, kupata draw ya 1-1. Mimi mwenyewe wakati ule nampa mzee wa mashuka hiyo hati ya kiwanja, sikuamini hicho kilichotokea hapa. Nilimpangia kikosi mzee wa mashuka na nikamwambia unaenda kufungwa. Mimi kwa imani yangu nilikuwa naamini leo Yanga asipopoteza goli nyingi ni goli 2, lakini mpira una maajabu yake, ameweza kudraw pia. Tusubiri maajabu mengine nani South Africa.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema yule paka ambaye aliingia pale uwanjani ametoka kutoka Simba. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Mimi ni shabiki pekee ambaye siaminigi masuala sana ya ushirikina. Ukisema kwamba ni paka wa Simba kwenye mechi ya Yanga, mbona mechi yetu jana paka hakuonekana? Na pia Yanga wao walifagia uwanja wao jana hapa, baada ya mechi yetu walitufukuza, wakafagia uwanja wakasema wanatoa majini yao, lakini leo tumeona majini hayajaweza kuwasaidia. Kuna muda mashabiki wenyewe walishindwa kushangilia ushindi, wakashindwa kushangilia, wakawa wanashangilia wachezaji kuteleza uwanjani. Sasa hivyo vitu nadhani havisaidii. Issue ya paka, mimi nadhani tuwekeze tu kwenye mpira. Mambo ya ushirikina, mimi ni shabiki wa mwisho sana kuamini kwamba mpira na ushirikina unahusika. Timu za Sumbawanga na hata Nigeria kwenye maajabu ya uchawi basi zingekuwa zinachukua kombe, lakini mimi nadhani kwenye mpira tuwekeze hasa kwenye wachezaji. Mpira unachezwa uwanjani.
Tukirudi kwenye hali ya kiwanja, ndugu yako bwana leo amedraw. Je, hiyo hati bwana naendelea kuwa nayo mpaka tukifika kule South Africa ama inarudi tena mikononi mwako?
Niliahidi ahadi ambayo inatekelezeka. Mimi sio shetani wa Yanga, shetani wa Yanga anavutaga bangi za kukaanga. Mimi sio shetani wa Yanga na ahidi ahadi ambayo haitimii. Niliahidi ahadi ambayo kesho ningeenda kumkabidhi kiwanja. Pia mzee wa mashuka nilimpa hilo eneo, nilienda nikamuonesha eneo nili lina nyasi. Nikamwambia usifyeke, unaweza ukanifyekia kiwanja changu bure. Nenda kwanza ukacheze. Ila kwa hilo na kuhakikishia kaa na hati, ndio maana dakika zote 90 mimi nikamwambia hivyo, mimi nataja ahadi ambazo zinatimizika. Kwa hiyo nilimwahidi kwa mechi hapa ya hapa. Hiyo mechi ya Mamelodi ya marudiano kule, nadhani hata nyewe waandishi kunitafuta na kunipata itakuwa ngumu kwa sababu ni mechi ambayo tunaishuhudia kwa TV. Mimi nadhani nitampa tu pole mzee wa mashuka. Kuna kauli moja Kongo kule wanasema, sumu ya belo babu chaka likofite, ncha ya kisu huwa haipigwi ngumi.
Bien, bien, bien,
Naam.
Mzee Mashuka, tusikie kutoka kwako.
bien, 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 bien.
Una lipi juu ya hilo?
Ni majonzi tu kwangu mimi, kwa sababu ndo kama nilivyoeleza toka mwanzo kusema kwamba nimepewa hati ya kiwanja alafu nikaidiwa nitajengewa nyumba. Hivi ndugu mwandishi, wewe huoni kama ilikuwa ni zali la mentali la Profesa J lile? Hati kama hii kabisa, hati kama hii, hati kama hii na original, so fake.
Na ni original hati.
So unajua kuna mtu unaweza ukasema kwamba unatoa kopi, alafu sasa hapa hii hati bado haitoshi, tumeenda serikali za mtaa
Hiyo ndio yenyewe, sio copy. So.
Na barua kabisa hiyo.
kwa wala, yani na barua kabisa ambao kwamba kwa watu ambao hawajashuhudia na muhuri juu, serikali za mtaa hii hapa hapa. Hivi ndugu yangu, kwamba leo mimi asubuhi ningeamkaje kwa mfano? Wewe kwa mfano kama ni wewe ungeamkaje? Kwa ina maana kwamba, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, haya ni matokeo na imani kwamba one day yes itakuja kutokea tena fursa kama hii itakuja kufika tu.
Neno moja kwa Ally Kamwe, msemaji wa Yanga.
Yeye yule ni ndo msemaji mwenye bahati katika Yanga Afrika, kwa sababu katika kitu chake anachokifanya huwa kinaenda. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nasema nampongeza, na wanaenda huko Sauzi waende wakapambane, watu tuingie kwenye nusu finali kisha tufike finali, kwa sababu sisi Yanga ndo jadi yetu, tunachekwa sana lakini matokeo yake tunafanya vizuri.
Je, mzee Mashuka, unahisi ni kweli kwamba Yanga itaingia fainali? Maana tunakumbuka kauli ya rais alisema kwamba fainali inaenda kuchezwa kati ya Mamelodi pamoja na Al Ahly. Una uhakika kwamba Yanga itaenda kupiga fainali?
Nasikiza nikwambie, yani kwanza pale pale Yanga Wakati injinia anaongea alikuwa kwenye mji wa watu. Huyu ulifikiri ataka asemeje? Alafu kiangalia yule ni mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika na Simba akiwemo. Ushanielewa sijui? Kwa lazima kwanza vipambe ili mradi uonekanike kwamba vile hatuviwezi, lakini ni kwamba ni watu ambao kwamba ni wa kawaida sana. Na ndio maana wakasema kwamba kwa sababu kaongea hivyo ngoja tumpe ili tuangalie uwezo. Ndio nadhani mmeona kwamba yule pale ni wa kawaida sana. Tunaenda kumtoa kwao, kwao ni kama kwetu. Kwa sisi tunasema kwamba Yanga tunasema hivi kwamba kitu kimoja kwamba lolote linawezekana, tunaenda kujilipua. Dakika 90 zimeisha, wamewaona wachezaji wengine, wengine hawajaonekanika. Pacome anaenda kufanya jambo.
Shukrani.
Amina, amina.